Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 10 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Ndayiragije ataja kikosi cha kuivaa Burundi Oktoba 11. TFF kuyafanyia kazi malalamiko ya Yanga juu ya mkataba wa Morrison. Na habari nyingine nasema mshambuliaji wa Azam Chilunda atimkia Morocco. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Wawili Stars wamuibua ofisa habari KMC. Msikie Gigy Money kuhusu uhusiano. Anasema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Upendo Nkone atoa neno. Luludiva ana jambo lake. Magufuli amkosha Stara Thomas. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Munalavu kupunguza tumbo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kesi mkataba wa Morrison Simba utata mtupu. Ukuta wa Coastal mtegoni. Ni wakati wakivaa Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison ashikilia mbeleko ya Simba. Yanga nayo yajilipua sasa hatihati kuondoka. Ndemla kipa Azam waitwa Taifa Stars. Arteta kushinda Anfield hatua kubwa Arsenal. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije aanika wa kuikabili Burundi. Mbeya City Prisons umwamba umwamba leo. Ni dabi ya Mbeya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Samatta asema sina kumlaumu Aston Villa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti maalum kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ishu ya Morrison ngoma ngumu, maswali 10 tata yasubiri majibu. TFF vigogo Simba waamua kuchuna. Wanasheria wadai kuna madudu. Mwanjala asema ukweli utajulikana. Na habari nyingine nasema Stars mpya vita ya makipa. Tonombe nina kesi na Simba. Ni wakati ikishinda goli 1-0 katika mchezo uliopita. Leo kuivaa Coastal Union kuanzia mishale saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine nasema kiburi hiki cha Simba Dodoma. Ukurasa wa mwisho gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inasema hofu tupu, mashabiki Man United waliokupangwa kundi la kifo katika michuano ile ya UEFA Champions League. Noma sana, Arsenal yapewa Man City katika robo finali ya Carabao Cup. Na gazeti Champion Jumamosi linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaibua milioni 400 za Morrison, yaonyesha jinsi mzigo ulivyoingia, yafichua kuhusu bilioni 1.3 za Simba. Wakala naye ni utata mtupu, ni huko Msimbazi, wakati Morrison akicheza dakika 181 na assist moja ligi kuu Tanzania bara. Carlinhos amfunika jumla jumla Morrison wa Simba. Msebia Yanga Sports Club awekwa mtukati, afanye kikao na Senzo uwanjani. Simba kuivaa Yanga kivingine, yatangaza staili mpya watakayoibuka nayo Oktoba 18. Sven afichua ishu ya kununiana na Kagera. Na katika upande wa burudani tuna gazeti Sasi likipambwa na habari kubwa inayosema ndani ya miezi 5 Zuchu afunika mastaa Bongo. Kiba Mondi waonyeshana umwamba.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 10/2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.